Wengi hawaamini hizi tuzo tatu ambazo Harmonize amepata.
Watu mpaka sasa hivi hawaamini kama mnyama aligongwa tano na watu wamekula supu leo. Watu hawaamini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kitu cha kawaida kwangu mimi. Alafu je, nikwambie kitu? Harmonize hata akienda chooni akikohoa hivi ana trend.
King of East Africa.
Yes. Wataanza ngwe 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 ngwe.
Tuzo zimeingia mikononi mwa Harmonize.
Hizi tuzo hazijagaiwa Afrika hizi.
Eh?
Hizi tuzo hazijagaiwa Nigeria wala South Africa. Sawa? Marekani kwa P Diddy. Umenyelewa sijui? Na mgeni mwaliko yule mtu hapa alikuwepo mle ndani. Wasanii kibao walikuwepo. Majanti wa Nigeria wote walikuwepo. Majanti wa Ulaya wote walikuwepo. Kidume kina perform. Na kimechukua hapo hapo tuzo. Kidume kina perform. Na kimechukua hapo hapo tuzo.
Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, nadhani uko poa kabisa na umeona kabisa kwamba kuamkia usiku huu wa leo tumeona pale mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Call Me Konde Boy number 1, amefanikiwa kunyakua ama kushinda tuzo tatu zinazojulikana kama African Entertainment Award USA, tuzo ambazo zimefanyika ama zimetolewa Marekani, New Jersey pale. Nadhani wengi mmeona Harmonize amechukua tuzo hizo tatu, na kama mnavyomuona hapo Harmonize pembeni hapo, Harmonize anaonekana yupo kwenye furaha kweli kweli, lakini pia Harmonize anaonekana yupo kwenye tabasamu kweli kweli. Haamini kwamba yeye Konde Boy amefanikiwa kunyakua ama kushinda tuzo hizo. Na Harmonize alitumbuiza ama aliimba, alipanda jukwani akaimba pale na baadaye Harmonize akafanikiwa kunyakua tuzo hizo, mtazamaji, kama mnavyoona. Na tuzo kubwa ambayo imeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo Harmonize ameshinda tuzo ya video bora kabisa ya Single Again. Ngoma Single Again, nadhani wote mliona ngoma the way lilivyoenda viral kweli kweli. Single Again ilifika mpaka kwa P Diddy, Single Again ilifika mpaka kwa Davido ndani na mke wake. Lakini pia nadhani mtazamaji uliona P Square nao walishare ngoma hiyo ya Single Again ambayo leo hii imempa furaha kweli kweli na tabasamu Harmonize kupata tuzo hiyo kama video bora kabisa ya Single Again. Sasa nikaona ili mambo yaende sawa na uchambuzi makini kabisa, nikaona nimtafute hapa meneja Dingano analipi la kuzungumza mbele ya mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanafuatilia game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania kupitia mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukapiga mastori ya town na meneja Dingano atuambie amejisikiaje mwanamuziki Harmonize kushinda tuzo hizo tatu ambazo Harmonize amezishikilia hapo. Mtazamaji, nadhani unaona kabisa Harmonize ameshikilia tuzo hizo. Twende moja kwa moja tumsikie meneja Dingano akiunguruma ndani ya PTV Tanzania, channel yako pendwa kabisa ambayo inakuleteaga mambo mazuri kweli kweli ya wanamuziki mbalimbali na watu wote maarufu ambao wengi mnawafahamu. Twende hapo tumsikie meneja Dingano ndani ya PTV Tanzania kuhusu tuzo ambazo ameshinda mwanamuziki Harmonize. Twenzetu hapo na meneja Dingano mwenye dingano zake. Bwana meneja Dingano, habari ya saizi?
Bana, safi.
Shwari kabisa.
Good kabisa.
Naona mambo yanazidi kunoga Konde Gang, tuzo zinazidi kujaa mjengoni Konde Gang. Hongereni sana mashabiki wa Harmonize, lakini pia wadau ambao muda mwingi sana wanazikubali ngoma na harakati za mwanamuziki Harmonize. Hongereni sana kwa hatua hiyo ambayo mmefikia nyinyi kama Konde Gang, au sio?
Kwanza asante. Pili ndio kwanza mambo yanaanza. Unajua zile? Unajua Harmonize tulishamwambiaga kwamba achana tuzo za mchongo, achana tuzo ambazo zinaweza zikakufilisi. Sawa? Kwa hiyo imba mziki mzuri, toa video mzuri, jitahidi kuandika mziki mzuri, chora mziki mzuri. Kila siku nazungumza. Ukishaimba nyimbo mzuri, nyimbo mzuri itakufanya wewe msanii mzuri. Unafikia Harmonize ni kitu gani ambacho kimemfanya Harmonize achukue tuzo? Ni Single Again tu.
Single Again.
Ni Single Again tu, hamna kitu kingine.
Na Single Again imepata tuzo kama video bora ya Single Again.
Yaani Single Again ndio imemletea hizo tuzo zote tatu. Sawa? Ndio maana nimekuambia hivi, ukichora mziki mzuri, hata kuna nyimbo 10 kwa mwaka, moja mbili zikipenya, chochote kinafanyika na chochote lazima kitendeke. Kwa hiyo Harmonize katika nyimbo zake zote alizoimba huu mwaka, Single Again, si ndio bana? Mimi nadhani ndio nyimbo ambayo imempa mafanikio. Video bora, au sio bana? Si Single Again. Maana yake Single Again ndio imebeba kila kitu kwenye nyimbo za Harmonize. Ndio maana nimekuambia hivi, ukichora mziki mzuri, si ndio bana? Watu watakusikiliza. Sasa Harmonize kwanza pale ka perform, picha inaanza.
Ameperform.
Pale Harmonize kakata viuno.
Marekani hiyo.
Ka perform pale.
Sio Mbeya jamani,
Ule ukumbi wa hizo tuzo ka perform yule mtoto.
African Entertainment Award.
Kumbuka hapa kuna vidume ambavyo tayari, yaani hapa kuna vidume ambavyo alikuwa anashindana nao. Sio kwamba amepewa pewa tu, no.
Tumeona hawajaweka wazi kwamba kuna wasanii wengine nao wamefanikiwa kushinda hizi tuzo za African Entertainment Award.
Sasa hiyo ni Nigeria. Kwetu sisi ni Harmonize. Sasa sisi ina maana sisi kwa mfano tuzo amchukue Nigeria afu media za kibongo bongo ziwe busy na Nigeria. No. Sisi tuko busy na Harmonize. Ametusurprise kwa kifupi. Sawa bana, kuanzia media mpaka watangazaji mpaka nyinyi vile vile. Yaani kama Harmonize ametusurprise tuzo tatu mfululizo. Wewe juzi mimi nimekwambia wasanii ambao watakuja kutugia Grammy ni wasanii wawili, Harmonize pamoja na nani? Rayvanny. Unaelewa sijui? Ukaanza kuniambia anatoza. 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 Mimi nilikuwa nakuchola tu. Sawa. Ulikuwa hujui kwamba Harmonize ameenda Marekani kufanya nini?
Eh?
Wewe ulijua labda Harmonize ameenda kupiga show, si ndio bana? Harmonize amealikwa kwenye ukumbi wa usiku wa ule tuzo.
Yes.
Perform pale na mwisho wa siku atulie pale kwa sababu na yeye yupo kwenye vipengele vya tuzo. Kachukua tuzo tatu.
Harmonize anaonekana yupo kwenye furaha kweli kweli.
Ala, hata usingizi ni alipata. Unapataje usingizi?
Jamaa hajapata usingizi hapa.
Unapata usingizi?
Anaonekana hapa yuko na Jembe ni Jembe ambaye ni meneja wake mkuu. Jembe ni Jembe, wanaonekana hapo kwenye furaha kweli kweli.
Wewe ungepata usingizi?
Jembe.
Unaenjoy kazi mzuri Harmonize. Na Jembe ni Jembe kama management, big up. Anafanya kitu kizuri kwa surprise dogo. Na ndio maana kila siku nakwambia ni PTV.
Angalia hizi tuzo tatu hizi. Hebu waonyeshe. Bwana angalieni jamani hizo tuzo jamani.
Wataanza ngwe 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 ngwe.
Tuzo zimeingia mikononi mwa Harmonize.
Hizi tuzo hazijagaiwa Afrika hizi.
Eh?
Hizi tuzo hazijagaiwa Nigeria wala South Africa. Sawa? Marekani kwa P Diddy. Umeelewa sijui? Na mgeni mwaliko yule mtu hapa alikuwepo mle ndani. Wasanii kibao walikuwepo. Majanti wa Nigeria wote walikuwepo. Majanti wa Ulaya wote walikuwepo. Kidume kina perform. Na kimechukua hapo hapo tuzo. Sio kwamba Harmonize ni mkubwa sana, sio kwamba Harmonize ndio anajua kuimba kuliko Burna Boy au Wizkid au sasa ndio kwambia. No. Sio kwamba Harmonize ndio alinge, no, lakini Harmonize Single Again. Sijui alilala upande gani, sijui aliota kitu gani, sijui akawaza nini mpaka akachora ile ramani. Issue ni ile nyimbo tu. Ile nyimbo uwezo, yani ile nyimbo kama angeimba Burna Boy ile pale Single Again. Angeimba Bana, dunia ingepata habari. Angeimba Wizkid, dunia ingepata habari zaidi. Angeimba Burna Boy nani Davido, dunia ingepata. Angeimba Rema ndio spin. Lakini kwa sababu kaimba nani? Harmonize. Nyinyi mnamchukulia poa. Kwa Tanzania mnashindwa kumsupport. Mnaforce kuweka wasanii wote waliozeeka pale pale walipo. Baada ya kusupport vijana kama hao damu changa, watupelekee tuzo kama hizo kubwa kubwa. Umeelewa sijui? Tatu. Hivi wanaelewa kwamba Harmonize ni msanii bora Afrika Mashariki na Kati?
Eh?
Kwenye tuzo moja pale ni tuzo moja inasema ni mfalme, king. Sawa bana? Yaani king.
King of Bongo.
King yule, king huyu mpya. Au sio bana? Kuanzia Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, sawa bana, pamoja na sehemu zingine. Mziki wao wote, sawa bana, umekuja kukamatwa na nani? Makonde. Sio unanielewa?
King of East Africa.
Yes. Yeye ndio msanii namba moja. Aweza nikasema ndio giant sasa hivi wa Afrika Mashariki. Yaani kuanzia huyu Mwambino, Ali, akina wengine, akina Rayvanny, sijui Khaligraph, ukienda Uganda sijui unakutana sijui na nani, sijui au sijui akina Sauti Sol, sijui akina nani, sijui unaenda sijui wapi Rwanda, sijui unakutana sijui akina Bruce Lee, sijui Bruce Lee, sijui wale sijui nini, sijui nini. Wote walikusanya, unampata mtu huyu mmoja, Harmonize, Mtumbadi.
Kwa hiyo wasanii wote wa East Africa,
Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi na Rwanda.
Naona kabisa Kuna hii tuzo hii hapa. Kuna tuzo imeandikwa King of East Africa and Bongo.
Hujaelewa? Maana yake nini hapa? Kama hujaelewa?
Mfalme wa East Africa.
Na yani huko na maana wakisema East Africa peke yake, si ndio bana? Itaona kama tunafagilia, wamekuambia na Tanzania vile vile, maana yake ni Bongo hiyo. Yaani wamekuambia anafumua huko mabomu pamoja na Tanzania anafanyaje? Na ndio maana wamekuelezea hapo. Yaani wamekuelezea ili uelewe. Kuanzia hizo nchi za kutajia nne pamoja na ya tano Bongo. Ndio maana Visit Bongo albamu inayokuja. Unaona wenyewe walivyosisitiza hapo? Sio mimi, sio wewe. Wale wenyewe walioandaa tuzo, si ndio wameandika hapo? Kwenye tuzo yake pale chini, si ndio walichokiandika?
King of East Africa.
Yaani wasijizime data hiyo. Na walielewe. Sio kwamba wale jamaa walivyompa tuzo Harmonize awe msanii bora Tanzania, sio bana. Wale sio kwamba hawakuwa na akili, hapana. Walichungulia mbali kwamba huyu mtoto, sawa bana, lazima tumpe hii tuzo. Ili tunajua kabisa mbele anakuja kufanya kitu gani. Sisi tuko hapa, watu wengine hapa ikaonekana tumeharibu ratiba. Kaenda chooni vikamile kamfuata kikoa tu mkapost content. Sasa zile tuzo zile subirini. Kwanza tunapokelewa uwanja wa ndege. Sasa tuna jambo dogo sisi. Si kama Yanga vile. Kidogo cha kwetu, kikubwa cha kwetu. Yaani hatuna sisi cha kulamba kidogo, sisi vyote vya kwetu. Pale uwanja wa ndege anapokelewa na maua kama yote. Wewe subiri uone.
Mwamba ameenda Marekani, amebeba tuzo tatu.
Tatu. Na tunampokea airport kwa maua mazuri matatu.
Na akiwa kwenye furaha kweli kweli.
Sana. Sio yeye tu, nimekuambia furaha aliyokuwa na yeye kule. Mimi sidhani kama ana furaha. Sisi huku Dar es Salaam ndo tunachambana huko kwenye mitandao huko sasa hivi. Iko wapi?
Diamond
upande wa pili kimya.
Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.